Mtoto hivi mtoto una matatizo gani? Vyombo mpaka sasa hivi hujamaliza, unapiga navyo picha tu hapo. Kupika hujamaliza, afu una nguo ndani unajisaulisha eh. Haya, ili sufuria liliacha la nini? Male mamako afufuke aje kuliosha. Wakati vyombo vyote ushavitoa viko hapa nje. Hivi mtoto unanitafuta eh? Sasa kazi zako humu ndani zinaeleweka, afu unajisaulisha na kuhusu shule usahau. Mimi siwezi nikafanya kazi wakati wewe mtu mzima upo humu ndani. Unajisaulisha. Mimi usigeli wako. Babako aliniajiri mimi. Haya, naomba ulioshe sufuria. Hivi unanielewa ninachokiongea mtoto? Kumbe unijui unajitia utaila wewe. Hivi unajitia utaila, haya lioshe. Pumbavu mmoja wewe. Na umalize hivyo vyombo. Sio mamako nikudelekeze paka. La kweli.
Mimi nakupenda kweli yani. Yaani wewe amini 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 hivyo yani. Ila sasa mimi sema namuogopa mumeo. Hana shida kweli?
Ha.
Eh.
Kumbe unamwogopa yule?
Eh.
Ana lolote kwangu.
Ah, yani mimi nakupa sina uhuru kabisa yani.
Mwenye kuna muda hata natamani hata twende mbali huko.
Bana umeona?
Unajua mimi nimechoka kero.
Yaani mimi yani nataka yani umeona yani rangi yako hiyo yani. Ah, nataka mimi niende peleke saluni nikupare vizuri yani. Yani mtoto unawaka wake yani. Hapo ulipo unawaka mpaka nimechanganyikiwa mimi, unajua? Mr. Khan mpaka anangojea anachanganyikiwa kwako. Unajua mwanangu wewe ni hatari.
Bora hata unafikiria hivyo.
Eh.
Yule paka wangu nyumbani hamna hata anachofikiria.
Ah.
Napigishwa makelele na yule mtoto, mimi sijazaa, sina hata experience na hayo mambo.
Basi usijali, mimi nipo kwa ajili yako, umeelewa? Nipo kwa ajili yako. Wewe yani usijali. Wewe tupange siku tutoke zetu hapa, tuzetu hata Bagamoyo hivi. Umeona? Eh.
Basi na iwe hivyo, maana mimi nishachoka maisha ya huku.
Da, mimi nakupenda sana.
Kweli, usinitanie.
Eh. Hebu nigie basi hata busu basi.
Umeanza.
Eh, eh.
Kwani yote hujalizika tu.
Eh. Jamani usinifanyie hivyo. Ah, alafu mimi nataka nikuwekee nani hereni hizi, umeona hizi?
Umeanza.
Nataka nikuwekee za gold zile.
Wewe usiniambie.
Eh, zile za gold.
Ha?
Yaani nataka kununulia chain pia ya gold ya wake.
Kweli.
Umeona bwana? Fanya basi hivyo twende bwana tukaenjoy bwana Bagamoyo huko.
Ndo mshamaliza. Mshamaliza, si ndio?
Tatu tumemaliza.
Mtanieleza vizuri.
Kwani vipi kaka?
Mtanieleza vizuri.
Eh, vipi kwani
Hivi nyinyi kwani watu gani? Mbona nyinyi mnakosa hata aibu? Hapo ufahamu kama ni mke wa mtu, bro.
kwani ni mke wako huyu?
Unachukulia poa bro, unachukulia poa bro. Yaani mnacha kabisa na milango wazi.
Hapana. Hamna, sio hivyo kaka. Kwani vipi?
Afu
Huyu nani? Mume wa
hebu mwambie vizuri, mnanichanganya unajua.
Asa, taratibu basi kaka, usio na jazba ndugu yangu. Usio na jazba. Unajua nini? Kuna vitu kwa tunaongelea masuala ya biashara.
Masuala ya biashara ya mke wangu hapa unanifanya mke wangu ananiona mimi kuku nyumbani. Yaani ananidharau kabisa mimi nyumbani. Yaani nyumbani sipati mapenzi ya dhati, sipokelewi vizuri.
Hapana.
Kwa sababu wewe ni mtu mweupe.
Sio hivyo kaka.
Kwa sababu umeona kwamba sisi Waafrika hatuna akili, hatujabobea kwenye elimu ya mahaba eh.
Hapana. Hapana, usifikirie hivyo ndugu yangu, usifikiri kakaangu bwana.
Unajua sisi kwetu ni wapi?
Eh.
Kwetu sisi ni Moshi pale. Mpakani kabisa na Tanga mahaba alipozaliwa. Unanielewa vizuri Mr. Kani?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Nitakumunya kama pipi Mr. Kani. Hebu nieleze vizuri sasa kwaje kwaje?
Hapana, hapana. Tuelewane, hamna eh.
Toa maelezo. Hujui nini? Mwambie. Nitakufumua makofi wewe.
Taratibu kaka, taratibu.
Huyu hapo, huyu hapo.
Eh? Eh.
Ndio yule pale mume wangu nilikwambia huyu.
Huyu mumeo.
Huyu hapa huyu.
Da.
Ah, dando nini? Ndio hii tuliopo sasa hivi hapa.
Sasa kaka, basi, punguza jazba ndugu yangu, punguza jazba ndugu yangu. Eh, punguza jazba.
Nipunguze jaziba ili iende wapi?
Punguza jazba, punguza jazba.
Unachukulia poa mimi hapa?
Eh?
Mr. Kani unachukulia poa?
Hapana.
Mr. Kani unachukulia. Rudi kwa njoo, njoo hapa. Mr. Kani sogea, sogea.
Tulia, tulia basi, tulia, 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 tulia basi.
Tuzungumze vizuri.
Aya, subiri tuelewane basi.
Nitakutia vichwa. Mr. Kani mimi mtukufu lakini na hasira sana unajua eti eh.
Tulia basi. Kaka, punguza jazba basi. Najua na hasira. Ila unachofikiria ni tofauti kabisa.
Unataka na mimi unibembeleze bembeleze. Kwa sababu ushanifanya mimi kwamba natekeka kiakili.
Sikiliza basi. Sikiliza. Hapana, hapana, sikiliza basi.
Unanichanganya.
Hapana, sisi tupo katika biashara, umeona eh? Kuna biashara fulani kwa tunaongelea maeneo huko kwa Moshi. Umeona bana. Kwa sasa hapa mimi umeona bana.
Unataka kutoa bastora?
Hapana, basi toa wapi ndugu yangu? Umeona bana. Hebu chukua hii, chukua hii, chukua hii nani, chukua hii 30 mwanangu.
Mtaniua na pressure.
Chukua 30 kwanza.
Nasema kwa mtaniua na pressure nyinyi.
Hamna, hamna, hamna.
Unakaa na mke wangu kabisa hivi hadharani.
Hamna, hamna, chukua hii 30 mwanangu, chukua hii 30 mwanangu. Sawa. Umeelewa?
Lakini inaniuma. Hujui tu mimi inaniuma misakani.
Hapana, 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 usielewe yaani wewe usifikirie vibaya bwana.
Au umegundua kwa sababu mimi usifungu kwenye hela eh?
Da, bwana usiseme hivyo bwana. Wewe ndugu yangu bwana. Eh? Ushanielewa? Fanya hivyo basi.
Sema tu ndio hivyo kwa sababu umenipa hela. Siku nyingine nikija kukuta na mke wangu.
Eh. Yaani mimi tatizo mimi pale mimi.
Haki ya Mungu, siku nyingine nikikukuta mimi na huyu mke wangu.
Eh.
Siku nyingine nikikukuta mimi na huyu mke wangu.
Hapana, mimi kwa sifahamu bana. Nilikuwa sijui.
Utanijua mimi nimezaliwa wapi?
Basi sawa basi niwe radhi ndugu yangu, niwe.
Utanitajia kitovu cha mamangu kilizikiwa wapi? Ng'ombe wewe.
Samani sana, samani sana. Sawa bana.
Nitakutia kichwa mimi.
Taratibu basi bana, na wewe bana.
Tope mnavurugu sana.
Pamoja mwanangu, pamoja mwanangu.
Wewe. Hivyo mtoto una matatizo gani? Mbona nikiongea upendi kunisikiliza wewe? Aya, napuyanga kote kuna kutafuta kumbe umejificha huku. Nilikwambiaje? Kutoka toka huku nje. Wewe sinaongea na wewe? Ili kila mtu ajue kama muda wa shule hujaenda shule. Eh? We mtoto wewe. Hebu twende ndani. Aya, twende, hebu twende.
Niache, nimechoka mimi.
Ha?
Hivi kwa nini unanitesa? Hivi kwa nini unanitesa? Nimekukosea nini mimi? Au kwa sababu mamangu amekufa? Kama unitaki niue. Niue basi kuliko kunitesa. Na mimi ni mtoto nahitaji mapenzi ya mama. Naumia. Mama, naomba huko uliko, njoo nichukue, nikapumzike na mimi, nimechoka.
Hebu nitolee upumbavu na nisolee swala zako za ajabu ajabu. Hebu twende huko.
Hivi mama unijui? Unanichukulia kinyonge sana eti.
Unasemaje Asma?
Nimesema na mdomo pua inanung'unika.
Ha? We Asma ndo mimi kuniambia hivyo. Leo nitakunyoosha, nitakufundisha adabu.
Tutafundishana.
Aya, kabisa uone mpumbavu sana. Asma, hivi mtoto matatizo gani wewe? Hivi mtoto uko